10.
Jijini Dar es Salaam, anayejiita Mchungaji David Mwamkinga amejikuta mikononi mwa polisi jijini Dar es Salaam baada ya ndugu wa baadhi ya wafuasi wa mchungaji huyo kuamua kuwatoa ndugu zao waliofungiwa ndani kwa zaidi ya miaka 10 kwa lengo la kufanyiwa maombi kutokana na maradhi yanayowasumbua. Hatua hiyo inafuatia kilichoelezewa kuwa ni kuzidi kudhoofika kwa hali za waombewaji hao, ambapo jeshi la polisi limelazimika kuingilia kati na kufanikiwa kumkamata mchungaji huyo pamoja na wafuasi wake eneo la Magomeni Kagera kuelekea nao kituoni. Mwandishi wetu BTC Eric ambaye amekuwa akifuatilia habari hii anaarifu zaidi.
Asubuhi mimi naamka nakuta naambiwa na mdogo wake kwamba dada kaondoka, ndio nimeamka na pensi hapa na kuniambia kwamba mimi nafuga msukule wana watu kule kunipiga bila sababu na kunitoa.
Fanya kitu chochote alafu mnampiga. Kwani kwa kwenye hali kama hii nani?
Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, siku chache baada ya kituo cha Channel 10 kuvumbua nyumba hii kwamba ni kwa mchungaji ambaye anatoa huduma kwa waumini mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, leo limeibuka timbwili baina ya waumini na mchungaji wao baada ya kuona kwamba ndugu wa watu ambao wako katika nyumba hii wanaopata huduma ya maombezi katika nyumba hii si halali. Hapa yuko kijana mmoja ambaye wazazi wake wawili wako katika nyumba hii kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi kutokana na magonjwa mbalimbali.
Kwa kifupi, huyu anayeumwa miguu ni mamangu mkubwa. Kwa huduma inayopatikana hapa sio stahiki, kwa sababu hapo anakaa miaka huyu mwaka 10 hawaendi kanisa lote, huyu mwaka 10 kanisa lote hawaendi, na sababu kubwa ni huyu Devi, yeye ni mwinjilisti, hajadai kuchukua huduma ya uchungaji. Wanaumwa waende hospitali kwa sababu kwa kigezo ambiwa watapona, kwa sababu Mungu atawasaidia kiroho.
Awali Channel 10 ilifika katika nyumba hii na familia ya mzee Joel Mwaisumo ambaye pia alihama nyumba yake kutoka nyumba ya tatu kutoka hapa kwa mchungaji kwa ajili ya kuja kujifunza Biblia, lakini ndugu zake wakaona si sahihi, na huyo baba Joel Mwaisumo chumba chake kilikuwa ni hiki hapa, ambapo alihama kwenye nyumba yake, alikuwa akiishi kwenye hiki chumba ambacho alikuwa ametandikiwa mkeka na kuwekewa neti, kisa tu kwa ajili ya kuja kwa mchungaji David kwa ajili ya kujifunza Biblia. Je, majirani wa eneo hili wanazungumziaje huduma hii ambayo inatolewa na huyu mchungaji hapa?
Huyu baba watu wanakuja wazima, wanakuwa wagonjwa, yani wanakuja wazima wanakuwa mahututi. Kama huyu mama leo tumemshuhudia Mambuya anatembea, anatambaa, hawezi hata kusimama.
Kamera ya Channel 10 imemtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ndugumbi Mpakani Swalehe Kawambwa ili kuzungumzia sakata hili.
Katika nyakati za asubuhi nipo nyumbani asubuhi sana, napigiwa simu, bwana, kuna tukio limetokea mtaani kwako. Sasa nilivyofika umma wa watu wengi sana, nilivyojaribu kuulizia nikaambiwa kuna mtu mmoja anaitwa Devi. Kwa imani yake anasema kwamba ile kuumwa kwake yeye kwamba si kwa matibabu za hospitalini, ina maana yeye amerogwa, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo Devi anaonekana kama mchungaji, anakusanya humo watu, anafanya kazi ya kuwaombea, ni vitu kama hivyo. Sasa ni shida, hatujajua huyu Devi watu anawaombea yeye ni mchungaji au ni nani, hatujui.
Nikiripoti kutoka hapa Magomeni jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.